Hivi mwenyekiti, hivi unahisi ulichokifanya ni sahihi kweli? Watu wamekuja kwenye kikoba na wamekuja wana madukuduku yao, tunapaswa kuwasikiliza. Wewe umekuja hapa umeenda kuongea chemba huko na mweka hazina, sijui mlichokiongea ni nini na mimi sitaki kujua, lakini unachokifanya sio sahihi. Umerudi hapa umeahirisha kikao, ni kwa nini unawafanyia hivyo? Hivi unajua hawa pia wanaweka pesa zao na tuko hapa kwa sababu yao. Ni kwa nini unawafanyia hivyo? Unaweza kuniambia kwa kweli?
Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Hata kama una uongozi niko chini yako, lakini inatakiwa ujue mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Na sio kwamba labda nimefanya makusudi kuahirisha kikao hichi bila ya sababu za msingi. Nimekuambia kabisa, nimepigiwa simu na NEC, wananihitaji, na huu ni msimu wa kupiga kura wa uchaguzi. Sasa nikatae kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu ya kikoba? Jamani, tusikilizane, tusipandane kichwani, sawa? Nikiwa kama mwenyekiti nimeahirisha ahirisho hili, tutakutana wiki ijayo ndio ili shauri litaongolewa. Hata mahakamani watu wanaahirisha mashauri, sio kwamba kila shauri likija watu wanalisikiliza. Shauri hili nikiwa kama mwenyekiti nimeliahirisha likatishwe, tutakutana wiki ijayo. Usinichoshe, nina kikao natakiwa niwahi.
Handsome boy wangu, samahani kwa kilichotokea juzi. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka uliweza kukimbia pale? Unajua niliwaza, ila pole sana, yote ni makosa yangu.
Ah baby, yani wewe acha tu. Kwa sababu siku ile jinsi nilivyomuona mume wako kaingia pale ndani, yani nilichanganyikiwa, nilishtuka. Kwa hiyo nikawa sina namna yoyote, nikaamua tu kukimbia.
Ila kweli. Alafu baby, hivi unajua mimi sina uhuru kabisa na wewe unavyokaa humu ndani. Mimi nataka nikufaidi mpenzi wangu. Yaani kwa hivi kuna hela nasikilizia, nikipata tu nataka nikupangie chumba ili nikufaidi vizuri. Au unaonaje?
Ah, baby, hilo wazo so baya. Na ni wazo jema kwelikweli, na ukizingatia mimi mwenyewe kikweli hapa nyumbani sipati uhuru, ingawa dada yangu naishi naye vizuri, lakini ule uhuru kama mimi mwanaume nafanya mambo yangu na kuwa nakosa. Kwa hiyo swala hilo la kunipangishia utakuwa umecheza sana kama Pele yani.
Wow.
Alafu dada yangu pia huwa yupo kwenye kikundi fulani hivi anafanya fanya mambo ya vikoba vikoba hivi. Na naona mafanikio yake ni mazuri kwa kweli. Na kama unataka hilo swala la kunipangishia chumba, naona kama itakusaidia sana ukiingia kwenye hicho kikundi chao, sababu ni kizuri na kina maendeleo sana, na dada yangu anafanya vizuri sana kwenye hicho kikundi chao.
We.
So sijui wewe unaonaje yani kuhusu hilo?
Sasa baby, mimi hapa sina shida kabisa kuhusu hicho kikoba. Hapo hapo kwenye hicho kikoba umecheza kama Pele. Ila sasa kinachonipa wasiwasi, dadako hata kuuliza mimi ni nani yako.
Kuhusu hilo ondoa shaka, kwa sababu mi na sister yangu tunaishi vizuri sana, yaani tulivyo kama wazungu, alafu mi sister yangu namudu, namuweza. Kwa hiyo yani kuhusu wewe kukugundua au namna gani ambavyo nitamtambulisha kwako, yani ondoa shaka kuhusu hilo.
Ila baby, ni kwani mna maisha lakini unavyokula vihela vyangu. Ila sio mbaya kwa sababu nimekupenda. Unajua nini baby? Mimi nitakupangishia chumba. Nifanye mpango. Sawa?
Mweka hazina, mimi nilikuwa nahitaji kuongea na wewe vizuri sana, na ninaomba unisikilize. Hivi nataka nikuulize swali moja, kwamba wewe kwenye kikoba umekuja kufanya nini? Yaani kuja kukaba watu au kuwafanyia watu action? Maana mimi sijaelewa. Alafu wewe na mwenyekiti kuna kitu gani kinaendelea? Maana jana tupo kwenye kikao, umenielewa? Baada ya kile kikao mmevutana chemba, mnaita wenyewe chemba, mmeongea, mwenyekiti kaja kaghairisha kikao, kasema hakuna kikao tena, ana safari zake, pasipo mimi kupewa taarifa yoyote na pasipo mimi kujua kitu chochote. Halafu tuachane na hayo. Umetoka ulipotoka, umekutana na Kibonge, mwisho wa siku umemkaba na kumuumiza na kumfanyia vurugu, ukidai kwamba unadai hisa. Hivi kwani kuua mnafikiriaga kitu gani mnapofanya hivyo vitu? Kwa sababu hichi ni kikoba, kinatakiwa sheria na kanuni zake zifatishwe. Lakini wewe na mwenyekiti, yani mmekuwa kama vichwa ndimu, yani mnaitana, mnafanya maamuzi yenyewe, mnafanya vurugu, mnapiga watu kwenye vikoba. Hivi kweli inakuwa ni sahihi kweli katika hichi kitu mnachokifanya? Maana nikiwa kama katibu inabidi nikuulize hili swala, na ndio maana nimekuita pembeni. Sijaongea na huyo mwenyekiti wako ambao wote mmefanana akili zenu. Nimekuita huku pembeni. Mambo ya kihuni kwenye vikoba hayatakiwi. Kwa nini mnakuwa sio wastaarabu? Kwa nini mnafanya hivi vitu bila hata kufikiria? Alafu kitu kingine, hichi kikoba kinaelekea kwenda kuvunjwa. Sawa? Nadhani tumebakiza miezi michache tu ili kivunjike. Sasa basi, mimi nataka kukupa angalizo. Hichi kitakachokuja kutokea kwenye fedha za watu, wakaja wakalalamika, tukakosa hizo pesa. Mimi nakwambiaje? Kuwa makini, kitakulamba.
Umemaliza kuongea?
Ndiyo, nimemaliza.
Kwanza nadhani utakuwa umepata hata ujasiri wa kusimama mbele yangu na kuzungumza maneno hayo, kwa sababu unajua wewe ni kiongozi mwenzangu. Sina la kukufanya, lakini ninalo la kukufanya vizuri tu. Yaani wewe kwangu ni kama chokoleti, yaani nakulamba na mimi na nitafuna mpaka maganda. Alafu mimi nikiongea na mwenyekiti, mimi anakuwa imeisha, kwa sababu yeye ndo anafanya final say. Yaani mwenyekiti mimi nikizungumza naye ndo kila kitu kinaisha. Nikizungumza na wewe lazima utampelekea mwenyekiti kwa sababu yeye ndo mkubwa. Alafu nenda kaongea na huyo Kibonge Mayele. Kamuuliza mimi nilimpiga, nilimkaba na kumuibia pesa zake? Akikwambia ndiyo nilimuibia, niko lazi kuzilipa.
Oho. Kwa hiyo uko tayari kuclear hizo pesa anazosema umemkaba, si ndio?
Yes.
Basi sawa. Nitaongea naye alafu tutakutana. Kwa heri.